Umeokoka, ni kweli unaiona hofu ya Mungu. Sikuelewa hiyo lugha. Sema rudisha kanisa langu kwenye nafasi yake. Lakini sikuelewa kwamba huduma hiyo ilikuwa imebeba majira yake na wakati. Wakati wa kudhihirisha upendo wa Mungu ni katikati ya uovu. Mahali ambapo uovu umekithiri, ndio sisi tunatakiwa kudhihirisha upendo wake Mungu. Na sasa uovu umekithiri, nani anafanya nini kwa ajili ya Mungu? Nani anafanya nini kwa ajili yake Bwana? Yeye alifanya kwa ajili yetu. Hatusemi kwamba tunaenda kumlipizia, bali sisi hatuna la kulipiza, ila ni la kumpenda yeye. Sasa ili nimpende yeye, lazima niwapende wanadamu. Ili nimpende yeye, lazima niwatumikie wanadamu. Upendo wangu, Biblia inasema ya kwamba mtu asiyempenda ndugu yake, kumpenda Mungu kuna kuwepo kwake hakuna. Sasa udhihirisho ya kwamba sisi tuliookoka hatumpendi Mungu ni kwa sababu tunasengenyana, ni kwa sababu tunaoneana wivu, ni kwa sababu tunashindana, ni kwa sababu tunafanya mambo yasiyofaa, tunahusudiana, tunafanya mambo makorokoro, tunahusudiana, unafiki na hila ndani ya kanisa. Hiyo tu hatumpendi Mungu. Definition ya upendo sio kwa sababu ulikuwa na njaa nikakupa chakula, ni kwa sababu nimedhihirisha upendo wa Mungu kwako usiobeba hila wala unafiki. Mungu alipodhihirisha upendo wake kwetu haukuwa umebeba hila wala unafiki. Kwa maana yake ni nini? Alikuja ili sisi sote tuweze kufikiria toba, ili tumfikie. Akajianika, alienda pale msalabani, akasema, akainuliwa juu. Jamani, ulimwengu mnione, ndio mimi huyu hapa, niko hapa kwa ajili yenu, nimejitoa kwa ajili yenu. Sisi tumeokoka, tunataka watu wengine wasijue kama tumeokoka, twaficha. Alipanda msalabani, alijidhabihu, na mimi lazima nijidhabihu. Kila mtu lazima aelewe ya kwamba kuna wokovu, wokovu utakaodhihirishwa na mtu anayeitwa Helena, wokovu utakaodhihirishwa na yale ambayo yalionekana hayawezekaniki, lakini yatadhihirishwa na sisi ambayo ni wana wa Mungu. Kwa sababu kwa kuto kuweza kudhihirisha hayo ni kumtukana huyo Mungu anayekaa ndani yetu. Tunasema ni kusema ya kwamba pamoja na kwamba ulienda msalabani, lakini mbona hiki hakiwezekani? Lakini yote yanawezekana kwa sababu yeye anaweza. Na kwa sababu yeye anaweza na anakaa ndani yangu, ananiwezesha mimi na mimi niweze. Kwa hiyo upendo ni kutoa nafsi yangu kwa ajili ya wengine. Kama ni nafsi yangu kwa ajili ya wengine, nafsi yangu kwa ajili ya Yesu. Yaani kuishi kwa ajili ya mtu mwingine na sio kuishi kwa ajili yako. Leo hii tunaona tunaishi kwa ajili yetu, na tunataka hata watu wanaokuja kanisani waje kwa ajili yangu, sio mimi nijidhabihu kwa ajili yao. Ha? Yesu alikuwa mmoja, alijidhabihu kwa ajili ya ulimwengu, na mimi nasimama nijidhabihu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wale ambao Mungu ameweka ndani chini yangu. Na wewe unakuwa unajidhabihu kwa ajili ya wale Mungu anawaweka kwako. Sasa sisi tumekuwa tumebeba mentality, hali ya shetani tumeileta ndani ya kanisa, kwamba mimi sasa kujidhabihu sitaki, ila nataka ninyi mjidhabihu kwa ajili yangu. Mungu alikuwa kielelezo. Nikijidhabihu kwa ajili yenu, Mungu akae ndani yangu ataonekana kwenu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Yaani utendaji kazi wa Mungu uko very simple. Very simple, ni mrahisi sana, ila ni wa utaratibu. Na kitu ambacho kanisa limeshindwa ni ule utaratibu, ndio tumeshindwa. Tunaweza kuomba, kila mtu tunaweza kuomba na tunaomba sana ili kufanya uwepesi katika yale yanayotakiwa kufanyika, lakini nje ya utaratibu yanakuja tena kuwa magumu. Kanisa tunakaa kwenye ugumu Kwa sababu tunashindwa kuule utaratibu wake. Sasa utaratibu wake, yeye ndio kielelezo. Na yeye kwa sababu ni kielelezo alijitoa yeye. Na mimi lazima nijitoe mimi. Hatuwezi kufungia tukajifungia ndani. Tukawa na vioski vyetu. Tunajifungia ndani kufarijiana. Hapana. Baada ya kufarijiana ndio tunatoka sasa kuwafariji wengine na faraja tunaotoka nayo ndani. Kuwapelekea watu tumaini, kuwajulisha watu kuna tumaini. Sasa leo sisi tunalia zaidi ya wale wa nje wanavyolia. Alafu wale wa nje wanatucheka. Mtu mwingine anasema kwamba mimi sitamani hata huo wokovu. Si utamani. Kwa sababu tu aliona mambo fulani fulani. Kwa sababu tu aliona fulani fulani. Kuonyesha ama kudhihirisha upendo wa Mungu kuna utaratibu wake. Utaratibu ni huu, huo wa kujidhabihu. Kila kitu ambacho ni wewe kisiwe wewe tena, kihamishwe, kihamishiwe kwake. Chochote ambacho kinabakia kuwa wewe ndicho kinachokuzuilia ama kunizuilia mimi kujidhabihu. Chochote, chochote. Nafsi yangu nikizuilia nikabaki nayo mimi, itanizuilia mimi kumpenda Mungu na kudhihirisha upendo wangu kwake na kufanya chochote kwa ajili yake. Na hapo ndipo panapokuja kitu kinaitwa ubinafsi. Ubinafsi si kwa sababu kwamba wewe sijui ni nini. Ubinafsi manake nimeikamata nafsi yangu mwenyewe. Nimemwambia Mungu mpaka wako unaishia hapa. Huku achana na mimi. Nina stori zangu na maisha yangu na mambo yangu. Nafsi ni ya kwangu. Na shetani mahali anapopita ili aweze kukukamata ni kwenye nafsi. Kwa hiyo wakati wewe nafsi umeishika wewe, Roho Mungu hana nafasi. Kwa hiyo ninapoishikilia mimi ndiyo mapigo sasa, pelekwa huku, pelekwa kule, fanya hivi hivi, mara hivi. Yaani mahangaiko ya ulimwengu yanatukabili. Unajua kuna mahangaiko. Sisi tunapaswa kuishi. Kuna kitu kanisa tunatakiwa tuelewe ndio uweze kukaa kwenye utaratibu wa Mungu. Sisi hatuko hapa duniani kuishi kwa kuzunguka, kwa maana ya kustruggle, kuhangaika. Hiyo kuhangaika nitumie hilo neno. Maanake mahangaiko ndio yanayozalisha mafadhaiko. Watu wanafadhaika kwa sababu wanahangaika. Kwa kuhangaika manake ni kutokuwa na kitu maalum, kutokujua kipi nishike. Kwa hiyo ninapojaribu kushika hapa, kushika hapa, kufanya hiki, kufanya kile, kufanya kile, nahangaika. Na nitakaposhika hapa ikafeli, nikishika hapa ikafeli, nikishika hapa ikafeli, naanza kufadhaika. Sasa hayo sio maisha ya kanisa. Sisi kanisa tunapaswa kuishi. Tunaishi, maanake tumerudishwa kwenye kuishi. Mahangaiko yalianzia kwenye anguko. Wakati Adamu aliamua haya sasa nenda utakula kwa jasho lako. Maanake nenda kahangaike sasa. Kwa sababu nimekuweka. Kila kitu kilikuwa kiko hapa. Wewe ukatamani vya huku, nenda ukahangaike. Na kanisa leo kila kitu kiko kwenye utaratibu wa Mungu. Lakini kanisa linataka kwenda kuhangaika. Kwa sababu gani? Kile kile ambacho shetani alikitumia kwa ajili ya kumwangusha yule mtu wa kwanza, ndicho hicho hicho anakitumia. Na ili kuweza kudhihirisha sasa upendo wa Mungu, katika upendo huu nitafika mahali nitakuwa na utoshelevu. Kuishi kumebeba utoshelevu, ambaye ndio tutakuja kuiangalia wiki inayokuja. Kuwa na kiasi. Utoshelevu ni ule ambao nikiwa na Kristo ninatambua nina kila kitu. Sasa kanisa tunasema tuna Kristo, lakini hatujatambua vile alivyobeba Kristo. Hatujatambua Kristo kwanza ana nini. Huyo Yesu tunasema kwamba tuko naye, Hatujajua na nini, ndio maana tunataka kwenda kuhangaika. Hii ni spirit, ni roho ambaye ndio ilimfanya Hawa hivyo. Shetani amenong'oneza, ametembea kwenye nafsi ambayo sikutaka kuikabidhi. Kwa hiyo kwenye nafsi akasema na akili yangu, sema na ufahamu wangu, akasema na nia ya moyo wangu, akasema na hisia zangu. Hizo ni vitendea kazi. Akasema na moyo wangu. Ni vitendea kazi vya kwenye nafsi ambavyo shetani huvitumia ili aweze kumpata mtu. Na ndio maana baada ya kusema na Hawa, mtazamo ulibadilika. Mtazamo ulibadilika. Hawa hakutazama tena ule mti kwa macho ya Mungu, maana aliondoka kwenye utaratibu. Akautazama ule mti kwa macho ya udanganyifu aliyodanganywa nayo. Akaingiwa na kitu kinaitwa nini? Kutamani. Kutamani ndiko kunakohangaisha watu. Kutamani ndiko kunahangaisha watu. Na mtu anapoingia kwenye mfadhaiko ni kwa sababu amekosa kile alichokitamani. Lakini kama unaishi kwenye kanuni na utaratibu wake Mungu, hata kama ni kitu gani kimeenda, hakitaondoa sehemu ya Mungu ndani yako. Mungu atabakia ndani yako kwa sababu yeye ndio utoshelevu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa neema ya kuweza kuangalia haya machache, kumaliza kile ambacho kilibakia, sababu kitu hicho tunakiona kwa Ibrahimu. Ibrahimu kudhihirisha ya kwamba yule mtoto hakushika nafsi ya Ibrahimu, kwa maana Isaka. Mungu alipomtaka Isaka alitolewa. Na ili kudhihirisha ya kwamba Mungu ni toshelevu kwetu, Isaka hakuuawa. Kwa hiyo kukaa katika hali hii ya kujitoa ama kujidhabihu ili ndipo niishi kwa kiasi, kunafanya Mungu anaachilia vitu ambavyo umekimbizana navyo ukivitafuta, lakini mwisho tunaingia kaburini kabla ya kuvipata. Kila mtu anahangaika. Historia za watu zinasomwa. Alikuwa mpambanaji, alikuwa sivyo. Mimi sipambani. Wewe kama unapambana kapambane tu. Mimi sipambani. Anasema ninachopambana nacho. Tukizungumza habari za shetani, akae ndani yako alishamshinda kule Calvary. Tukizungumza habari za maisha ya kiulimwengu, alishasema nijipe moyo kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza, majibu yamewekwa hapa yote, lakini napaswa mimi kutambua utaratibu wa Mungu ni upi. Utaratibu wa Mungu ndio huo ambao umebeba kanuni zake ambazo mimi napaswa kuziishi. Tuna mfumo wa aina fulani ambao sio mfumo wa kimungu, bali umebeba uhangaishaji, na ndio unaohangaisha watu. Ibrahimu, pamoja na kwamba alikaa na kuthibitisha kwamba Ibrahimu alikuwa ametulia, ni Sarai ndio alimletea mwanamke, sio yeye alienda kutafuta. Kwani alikuwa hana Hajiri pale ndani siku zote? Alikuwa haya dunia ya leo, hata mtu aliyeokoka tu mke apate mtoto utamwona kwenye mahangaiko haya, kwa sababu anaendeshwa na mfumo usio wa Mungu. Mfumo wa Mungu upo. Wokovu uliletwa kwa sababu umeleta mfumo, na huo mfumo ndio kanisa linatakiwa utambue utaratibu wa kuishi na Mungu hapa duniani, ili ndipo tuweze kudhihirisha upendo wake na kuishi katika ule kiasi ama jinsi ambavyo Mungu anataka tuweze kuishi. Ibrahimu alikuwa ametulia mpaka siku Sarai alimsogeza Hajiri kwake. Aliyemfundisha dhambi ni nani? Ni Sarai. Ibrahimu, siku ambapo Isaka amepatikana, Mungu, yani kuonyesha kwamba Ibrahimu yeye alikuwa yuko yuko tu, alikuwa anaishi, yeye ndo alitolewa. Kumbuka Ibrahimu alikuwa amebeba maono, ndio alikuwa amebeba kusudi. Ametolewa huko, akaambiwa toka kwa watu wenu, achana na familia, achana na miungu ya kwao ya mahangaiko. Wamehama na babake huko, anaenda kule Harani, wana ondoka huko, nataka nikupeleke katika nchi ambayo utakaa hapo Na nitakutajirisha hapa. Ibrahimu aliondoka kwa neno la Bwana. Wewe uliondoka kule mahangaikoni ukaingia kwenye wokovu kwa neno la nani? Kwa sababu sasa hivi watu wanaokoka, watu wengi wanaokoka na si kwa neno la Bwana. Kuna watu wanaambiwa mambo ili waweze kuingia ndani ya wokovu. Kuna watu wanashawishiwa kwamba ukiingia kwenye wokovu utapata kila kitu. Ni sawa, lakini formula ya kupata hicho kila kitu ni ipi? Kuna utaratibu. Watu wakishaingia ndani ya wokovu kwa sababu waliambiwa watapata kila kitu, wanaendelea na mahangaiko na dhambi na mengineo na mengineo, mwisho wanakufa kwenye dhambi, wanaenda jehanamu. Ndio maana jehanamu kumejaa kule, kuzimu kumejaa watu waliookoka. Lakini Ibrahim siku alipoambiwa toka na uende, akaenda akakaa kule. Huyo ndugu yake aliyembeba tu akaenda naye. Alipoona vitu vinaanza kukaa vibaya, akamwambia usiniharibie amani yangu. Unaweza ukaenda, angalia huku kote, mimi hapa siondoki mimi, kwa sababu ningeweza kuondoka, lakini hapa ndipo nilipopewa na Bwana kukaa. Kwenye wokovu ndio ulipewa na Bwana kukaa. Lakini ulisikia nini? Na akasema siondoke, akakaa. Kuonyesha Nuhu roho iliyokuwa ndani yake inasumbua sumbua, alienda huko chini, akashukia mpaka kule Sodoma. Ndio alienda kwanza kuleta shida mpaka Ibrahimu anaenda kupigana kwa ajili yake. Ibrahimu alikuwa yuko amestarehe pale, ametajirishwa, anakaa. Utaratibu wa Mungu ndio kanisa linatakiwa likae hapo. Akakaa pale. Mara nasikia, oh, wewe umekaa hapa, ndugu yako amebebwa. Maana alienda kuhangaika. Aliishi kwa wale wanaohangaika, aliishi kwenye mji wanaohangaika, akahangaika nao katika kila maisha yao. Ndio maana mke wake alikuwa ameshazoea kule. Alivyokuwa anaondoka anasema jamani, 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 akigeuka hivi na wameonywa. Ndio maana tunaonywa hatusikii, kwa sababu ni mji gani ambao wewe uko naishi. Ibrahimu alikaa, na katika kukaa kwake Bwana alipomwambia nataka mtoe Isaka awe sadaka kuteketezwa kwangu, Ibrahim kwa sababu yeye alikuwa hana kitu. Yaani yeye Ibrahim kama Ibrahim alikuwa hayuko, alikuwa yeye Mungu aliyekuwa anakaa ndani yake. Kwa hiyo Isaka already alikuwa sio wake, alikuwa hamjui kama ni wake, kwa sababu yeye mwenyewe nafsi yake ilikuwa haipo, ashaiachilia. Wewe kila kitu chako bania tu, bana kila kitu na hiyo nafsi, utaona mali itakupeleka. Ibrahim alitoa nafsi yake. Tangu alipoanza kukaa na Mungu, Mungu anamwambia nataka kuweka agano na wewe, kuthibitisha agano langu na wewe, kafanye hivi, kafanye hivi, tohara, haya, njoo, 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 wote. Kila kitu alichoambiwa kufanya na Mungu hakuangalia uchungu wake. Kila kitu alidhihirisha upendo kwa Mungu, na akafika hapo mahali akasema, Isaka tu, si wewe ndio ulinipa? Kwa sababu wewe ndio ulinipa, ina maana bado unao. Kampeleka. Isaka hakufa na alikuwa tayari kumtoa dhabihu. Wafanyakazi wanamuuliza uliza, mbona sasa wewe tunaenda, mbona sasa hatufiki, mbona huku tunakwenda vipi? Akasema, nyinyi msibadilishe mawazo yangu, kaeni hapa. Kwenye safari yako ya kumpenda Mungu ama kudhihirisha, kuna watu whether unataka ama hutaki, lazima uachane nao. Yaani lazima, maana wao ndio watakao kufanya wewe ushindwe. Wale watu Ibrahimu aliwabeba kama msaada wake aende nao, asiende peke yake. Lakini walianza kuwa mwiba kwa Ibrahimu. Na Ibrahimu akasema, alo, nisubirini hapa tu, mimi naenda. Akaenda na Isaka. Isaka anamuuliza, baba, tuna kila kitu, lakini sadaka yenyewe mbona haipo? Alimwambia nini? Bwana atajitwalia. Huyo ni mtu ambaye amejitosheleza na Bwana mwenyewe, kwa sababu kila kitu ni Bwana, kila kitu ni Bwana, kila kitu ni Bwana, kila kitu ni Bwana. Na iwe hivyo kwako kila siku itwavyo leo, kila kitu kwenye maisha yako iwe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fika pale, alikuwa tayari, na sio kwamba alikuwa anacheza comedy. Sio wewe unayetoa ukiwa unachungulia na macho moja, sio unayetoa kuangalia mwingine ameleta nini. Hapana, alitoa kama ambaye hakuna mwingine alishawahi kutoa.
Na akatoa. Na akiwa anataka kumtoa Isaka, Bwana alijitwalia sadaka yake. Bwana anaweza kwetu, kwa sababu sisi tutakapoweza kudhihirisha upendo wetu kwake, ule ambao unabeba uhalisia wa utaratibu wake. Hebu tuwekee wimbo tuombe, tumshukuru Mungu, niondoke hapa, maana bado vipindi vinaendelea. Lakini tutambue tu hili ya kwamba hilo ndio tunda la Roho Mtakatifu.